Naam, Machi 12, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kuhimiza subscribe, kitufe ni kwapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini Ramadhan Karim to all my fellow Muslim from all over the world. Ramadhani ya kwanza kabisa leo, lakini kuna wenzetu ambao tayari wao wana chungu cha pili kwa ujumla, lakini kwa sababu wote ni Waislamu na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Ramadhani Karim pia. Karibu, nipo na Bernard Mwakyembe, diwani aliyekuwa kupitia kata ya Mtoni, diwani mstaafu na kada pia kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Muda mrefu pia sijazungumza naye, ni mtu ambaye huwa tunazungumza mara kwa mara pia kuhusiana na mambo ya kisiasa kwa ujumla yanayoendelea. Kwa hiyo leo niko naye kwenye exclusive interview kwa ajili ya kuzungumza. Kuna mambo mengi kati yameweza pia kupita hapa, tujapata pia fursa ya kuzungumza. Kwa hiyo leo nimekutana naye pia. Unaendeleaje mzee?
Niko salama kabisa dada.
Happy New Year, tujaonana.
Na wewe pia tunamshukuru.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tumeweza kuvuka salama na tumeingia mwaka mpya, mwaka 2024. Na sasa hivi tuko katika kipindi cha mfungo. Kwa hiyo mimi niwatakie Waislamu wote duniani mfungo mwema katika kipindi hiki, tuwe watulivu, tutumie muda mwingi muomba Mungu. Tunajua ni mengi tunakosea, lakini tuna wakati mwafaka sasa wa kumrudia Mungu na kutumia muda mwingi kwa ajili ya kumtafakari Mwenyezi Mungu. Ni hivyo.
Wewe unafanya nini? Mimi naamini kwamba si Waislamu tu peke yao. Kipindi Waislamu wanapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaona hata watu wengine ambao ni Wakristo kuna vitu pia huwa wanavifanya. Kwako huwa wanafanya nini hasa zaidi?
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na pamoja na kipindi hiki ambacho ni cha Kwaresma, tunatumia muda mwingi kumtafakari Mwenyezi Mungu na kumwomba Mungu, lakini pia na kwenda kuwatembelea ndugu zetu yatima, watu wasiokuwa na uwezo, na kuendelea kuwafariji watu ambao wana uhitaji maalum. Hilo ndio jambo kubwa katika kipindi hiki ambacho ni cha mwezi mtukufu.
Tunaona kwamba ni mwaka wa 2024, mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunaona mengi yanayoendelea. Natamani kujua pia unauonaje mwaka, unauzungumziaje mwaka huu kwanza?
Kimsingi ni kweli huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwenye mwaka wa uchaguzi kila chama kinajipanga. Sisi kama CCM tuko vizuri. Nafikiri ukiangalia sasa hivi Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima tunafanya mikutano ya hadhara, na lengo la mikutano ya hadhara ni kurejesha kwa wananchi matokeo ya kazi iliyofanyika kwa kipindi cha miaka 4. Lakini pia sio tu kurejesha kwa wananchi matokeo, kuwasikiliza wananchi wanataka nini. Ndio maana utaona kwa mfano mwenezi wa taifa alipoingia Mr. Paul Makonda amefanya ziara kwenye mikoa 20. Katika mikoa 20 unaona amekuwa akisikiliza sana kwa wananchi yeye kuliko kuzungumza. Wananchi wanataka kitu gani? Na tumeona kabisa wananchi wanatoa shida zao mbalimbali, na pale pale anazifanyia maamuzi. Huo ndio uongozi. Kiongozi sio tu kusikiliza na kuyaacha. Kiongozi unasikiliza na unayatendea kazi hapo hapo. Kwa mimi nampongeza sana mwenezi Paul Makonda kwa kazi kubwa aliyoifanya. Amerudisha hadhi ya chama hapo katika, sio kama ilikuwa hamna, yani upepo palikuwa pametulia sana. Tulikuwa tunaona tu Chadema wanafanya mambo yao upinzani huko, lakini Makonda ameenda tofauti. Wenzetu wanapiga kelele tu, lakini hawana utekelezaji. Sisi tunazungumza, tunawasikiliza, na kinachobidi kufanyiwa utekelezaji hapo hapo kinafanyiwa hapo hapo. Na ndio maana unaweza kuona mkutano wa Chadema una watu wachache, mkutano wa CCM una watu wengi sana, kwa sababu watu wanaamini tukienda kwa Paul Makonda pale pale atafanya utekelezaji. La kumpigia rais atampigia rais, la kumpigia waziri atampigia waziri, la kumpigia mbunge atampigia mbunge hapo hapo. Kwa hiyo ni utekelezaji tunafanya kwa vitendo, sio tu kusikiliza kero za wananchi na kuziacha hapo hapo. Kwa hiyo kimsingi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, I hope so tutafanya vizuri sana sana. Tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri.
Nadhani utakuwa uchaguzi wa aina gani? Wapinzani bado wana wasiwasi sana, na wana wasiwasi kutokana na zile ambazo zimepita nyuma. Tumeona chaguzi za 2019 the way ambavyo zilivyokuwa, Yaani mnalaumiwa sana CCM, ni kama hamlikuwa hamna haja tena na mfumo wa vyama vingi. Mlipeleka wenye viti wa serikali za mitaa wote wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini mkarudia tena kwenye uchaguzi wa 2020 mkafanya hivyo hivyo at the same. Unaona, wapinzani wana wasiwasi sana kuhusiana na hili. Unatamani kwamba chaguzi hizi ziwe za aina gani? Unatamani kuona wapinzani wakiingia kwenye vipengele tofauti at least kwa ajili ya kuleta changamoto mbalimbali? Tunajua pia wapinzani pia na wao wako vizuri, wanaweza wakashika pia hizo nafasi kama miaka nyingine iliyopita nyuma. Lakini chaguzi za serikali za mitaa za 2019 kila sehemu unakuta kwamba wamepita bila kupingwa, sijui wapinzani hawajui kujaza fomu, na ndio kwa mara ya kwanza watu wanaona kama hivyo. Wewe unahisi kwamba uchaguzi huu utakuwa uchaguzi wa aina gani?
Kwanza huyu anayesema ana wasiwasi na uchaguzi wa mwaka 2024 na 25, uwezo wake wa akili ni mdogo. Na kwa nini nasema uwezo wake wa akili ni mdogo? Hatukatai huko nyuma kulikuwa kuna mapungufu. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kuingia, mama kwanza alisema anakiri kwamba hapo nyuma serikali ya awamu ya 5 kulikuwa kuna shida. Mama mwenyewe ndiye akasema hivyo. Lakini mama akasema bana anakuja na hizo ala 4. Umeelewa? Lengo lake kubwa ni kutengeneza Watanzania wote bila kujali vyama, tuwe Watanzania tufanye kazi kwa pamoja. That means tunapofanya kazi kwa pamoja, maana ni pamoja na kwenye vyombo vya uwakilishi. Lakini mama kuwaonesha wazi kwamba yeye hakuwa na nia mbaya. Tumeona wazi. Nani ni shahidi? Mama alisema kuanzia sasa watu wafanye mikutano ya hadhara.
Wengine pia mbali na mikutano ya hadhara ambayo unasema mama amesema tufanye mikutano ya hadhara, kuna wengine bado wanakutana na vigingi pia, sio kwamba wamemaliza.
Nisikilize kwanza Dani, sijamaliza, naomba tusikilize. Nimesema mama ameruhusu mikutano ya hadhara, kitu ambacho kwenye serikali ya awamu ya 5 kilikuwa ni impossible. Serikali ya awamu ya 5 ilikuwa na zama zake kwamba watu wafanye kazi, hakuna haja kufanya mikutano, umeelewa? Lakini mama akasema hapana, katiba ya Jamhuri ya Muungano inatambua mikutano ya hadhara, akaruhusu mikutano ya hadhara. Leo watu wanazungumza, leo watu wanawaona huko upinzani, wanatuona chama tawala, tunazungumza. Lakini nje ya hiyo, juzi umeona wameomba kufanya maandamano, umeelewa? Baadhi ya watu wakasema maandamano yatafujo yatafanya, lakini mama akasema no, ni haki yao ya msingi kufanya maandamano. Wamefanya maandamano ya amani. Sasa hivi huyu mama ambaye leo anakuruhusu kufanya kile unachotaka, una wasiwasi gani kwenye uchaguzi? Kwa mimi niwaambie tu ndugu zangu wa vyama vya upinzani, hii ni game tu, wajipange, tuende uwanjani tukacheze. Wakishinda sawa, tukishinda sawa, lakini sisi tuna uhakika kushinda zaidi. Tuna uhakika kushinda zaidi kwa sababu sisi tunatekeleza ilani. Tukifika pale tuambie tumefanya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nao watasema ya kwao, lakini naamini Chama cha Mapinduzi tuko kazini, tumejipanga na tunaendelea kujipanga na tutashinda. Ya kwangu ndo hayo.